Kijani. Switch.
So kama kawa kwenye Cha Kijani tunasema ukipiga simu unabonyeza cha, ukipokea simu unabonyeza cha.
Kijani.
1 2 1 2 1 2 1 2, mshala twende.
Kijani. Lego. Huyu mzungu anaweza kupokea.
Dakika 0 tu tayari.
Kwa punctuality sana huyu. On time.
On time. So tayari uko kwenye line, right?
Obviously.
Na anaweza kuwa pia hayuko mbali vile vile, si ndio?
Yeah.
Sio mbaya. So leo kwenye Cha Kijani bana, tunapiga story na mama yake mzazi na Abby Chams, mtoto mdogo ambaye anafanya vitu vikubwa sana.
Kitu ambacho
Si unanielewa vizuri, yeah. So mama bana leo anatuchana mastori kibao kuhusiana na Abby. Yule ambaye tunamuona tu lakini pengine hatumtambui vizuri. Sasa kwanza kabisa nataka kujua Abby toka akiwa mdogo alikuwa mtoto wa aina gani na ni vitu gani ambavyo alikuwa anapendelea zaidi kuvifanya utotoni?
Abby toka akiwa mdogo alikuwa ni mtoto ambaye anapenda kukaa chumbani kwake, anakusanya dolls, anaanza kuwafundisha kuimba. Saa ingine anaweza akachukua kitana akajifanya ni piano, ni gitaa. Yaani ni mtoto ambaye alikuwa anapenda kujifungia na kuimba. Akiwa bafuni imba, she is in the washroom anaimba.
Okay. Ni changamoto ipi kubwa ushawahi kuiface katika malezi ya Abby kama mzazi?
Abby mara nyingi watu wengi walikuwa wanataka afanye vitu ambavyo yeye hawezi kufanya. Yes, kwa mfano Abby amekuwa anaimba let's say gospel songs, lakini watu wengi walikuwa wanamtamani aimbe nyimbo za Bongo Flava. Na changamoto nyingine ni kwamba wakati namlea Abby alikuwa anatamani sana awe anatoka, labda awe anaenda kuwa na wenzake, wenzake wakitoka na yeye anataka labda na yeye atoke aende nao labda somewhere. Mi namwambia Abby, listen, umeamua labda kufanya, so you have to concentrate, lazima uwe na time kwa ajili ya vitu vyako. Anasema oh mami, you know what, fulani labda anataja marafiki zake kwamba wanafanya hiki, namwambia no Abby, you have to concentrate to this one. Kwa hiyo hiyo ni changamoto msichana kwamba nimekuwa nikiipata, anatamani kuna vitu vingine ambavyo anatamani kufanya. Kuna saa labda anakuwa na peer pressure fulani ambayo naona ni yeah, that is changamoto.
Okay. Na kama family mligundua vipi talent ya Abby? Na as a family mliwezaje pia kumruhusu kufanya muziki katika umri huu ambao yuko nao, and iliwachukua muda gani pia kuamua kumsupport katika kile anachokifanya?
Abigail tulijigundua anapenda music at miaka 5. Actually aliyegundua is my father ambaye yeye alikuwa ni musician. Kwa hiyo akaanza kumfundisha piano, then tukaona kwamba ana interest. Kwa hiyo tukakubaliana mimi na mume wangu kwamba kwa sababu anapenda music ni vizuri na hiyo, tukaanza kumnunulia piano. Baadaye alipomaliza akaanza violin, na tumemwachia afanye kwa sababu kila mtoto anazaliwa na talent yake. Kuna mwingine anazaliwa toka akiwa mdogo anakuwa unamwona anaanza kuchoma madoli sindano, unajua kwamba yake ni daktari. Sasa yeye tulipoona kwamba anapenda music, tukasema tuna balance, atakuwa na music, atakuwa anasoma shuleni. Kwa hiyo toka akiwa mdogo tumekuwa tukibalance kwamba sasa utasoma masomo ya shuleni, sasa utafanya music, na ndivyo tumeweza kumfanyia hivyo mpaka leo. Na kitu kingine ni kwamba wazazi wanatakiwa wawe wanaachia watoto wao kufanya vile vitu ambavyo wanavitaka, sio wazazi wawalazimisha watoto kufanya vitu ambavyo wazazi wanataka. Mimi I don't sing, sijui hata kupano, baba yake haimbi, lakini tumeona mtoto amezaliwa, Mungu amemleta hapa duniani na talanta. Kwa hiyo tukajaribu kukiendeleza na bado tunaendeleza masomo yake. Kwa hiyo atakapokuwa mkubwa, akifikisha miaka 18 au miaka 21, yeye mwenyewe ndo atasema okay, now I'm taking this path. Lakini tunakuwa tumeshamsaidia kubalance na tumeshamwekea ile misingi kujua kwamba okay, now I want music or I want to be a doctor, kama yeye anavyotaka kuwa doctor.
Tofauti na vile ambavyo tunamuona kwenye mitandao, Abby ni mtoto wa aina gani?
Okay, Abigail unapomuona kwenye social media ndivyo alivyo nyumbani, utundu wake na everything, that is how she is. She is very transparent.
Na ni kitu gani ambacho Abby alishawahi kushare na wewe katika umri mdogo alionao na ikakusurprise as mzazi?
Kitu ambacho akudi ni kwamba she is very determined. Yaani ni mtu ambaye ananisukuma, kiamua kitu ni lazima kifanyike. Kwa mfano, naomba nitoe mfano mmoja. Wakati anaendesha hii program ya Teen Talks with Abby Chams, aliniambia mama, ninataka niongee na wasichana na wenzangu na vijana wenzangu, kwa sababu kuna wengi wanapata peer pressure.
Na nini. Nikamwambia sasa utaifanyaje hiyo? Akaniambia mama, mimi nataka. Nikamwambia basi tuanze hapa nyumbani alafu tuone inakuwaje. Na kweli akaanza nyumbani, alianza na watu 10. Sasa hivi imekuwa kubwa, yani anapata mpaka last time ilikuwa ina watu 70. Kwa hiyo ni mtu ambaye akiamua, yani ana msimamo kwamba mama, I want this and nitaifanya tu.
Na nje ya music, ndoto yake kubwa toka utotoni mpaka sasa ni kutamani kufanya kitu gani?
Aliniambia nataka kuwa daktari toka akiwa mtoto mdogo sana, na mpaka ilifikia stage akaenda kufanya job shadow Muhimbili. Alifanya operation, yani alisimamia operation 3 za moyo. Jinsi ambavyo anataka kuwa cardiologist, anatamani kuendelea na music na bado anatamani kuwa daktari bingwa wa mioyo ya watoto.
Okay. Ni kitu gani kilishawahi kumkasirisha zaidi Abby na hukuwahi kumshuhudia before?
Kitu ambacho kilichomkasirisha Abby katika maisha yake, unajua Abigail sio rahisi kukasirika, huwa sio rahisi kukasirika, alafu ana ule moyo wa, she's very humble na ana moyo wa kusamehe. Ila kitu ambacho Abigail, kwa mfano ukimkasirisha, anaweza akaamua kukuombea. Yaani Abby ukimkasirisha, tabia yake ni kwamba anaweza akaamua kukuombea na anaweza akakiweka moyoni kwake, but at the same time anaweza akakufuta. Yaani yeye akiona kwamba okay, huyu mtu ananisumbua, nimemsamehe mara ya kwanza, mara ya pili, anaweza akaamua kukusahau, yani hutamuona.
Okay. So akikufuta amekufuta. Yeye mwenyewe kaonyesha kwanza kabisa eh?
Yaani yeah, anakudelete anasema switch kabisa.
Switch ana hiyo si unanielewa vizuri. Lakini katika career yake ya muziki, ya muziki, siku ambayo Beyonce alimposti Abby, nataka kujua reaction yake ilikuwaje baada ya kukutana na ile post.
Kwanza alipoimba ile cover alisema hivi, kwa nini mimi sikuwa kati ya watu walioimba huu wimbo? Because mimi ni Mwafrika na movie ilifanyikia hapa. Akasema but you know what, let me just play this song. Alikuwa anafanya tu kwamba ngoja niimbe huu wimbo na mimi niwe kama ni one of walioimba huo wimbo. Nikamwambia okay, akauimba na akaupost immediately. Kwa hiyo usiku saa 9 simu yake messages zikawa zinaingia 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 mpaka simu ikajam. Alivyoamka asubuhi kuangalia, yani alipiga makelele, yani alipiga makelele, akasema oh my God, oh my God. Akaja chumbani kwangu, mom, look, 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 Beyonce posted me, Beyonce posted me. Sasa na kwa sababu kwa kweli ana mashabiki ambao wanampenda, wakawa wanamtumia clip clip mpaka simu yake ilijam 2 days, Abigail simu imejam. Kwa hiyo kwa kweli alifurahi sana sana sana.
Okay, so huyo alikuwa ni mama yake na Abby Chams ambaye leo tuko naye kwenye cover tatu na ametuchana mastori kibao na ametuchana kwamba Abby ndoto yake kubwa ni kuwa mwanamuziki mkubwa, lakini at the same time kuwa daktari.
Kijani. Switch.